Kuna wanaume ambao wana aibu hata ya kusema baby, nataka unipatie kuma. Kuna yule mwanamke kwanza especially wanawake wengi wanaogopa hata kuitisha kuni na ni bwana yako. Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Secret to having a long healthy relationship or marriage. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us to the first people to be notified. Number one, both parties should be romantic. If you're not romantic, especially men, wanaume tuko na shida ya kukuwa romantic. You find wife ama girlfriend anajaribu kukuwa romantic, but wewe unaona ni kama anakuaibisha ama anakudhalilisha, una feel ashamed of your partner. Number two, sexually active. Sex in the morning, sex in the evening. Be sexually active. Number three, come with something every day. Come with something new. Kuja na mambo tofauti. Usikuwe wewe ni yule msee mwenye uko tu na kitu kimoja leo, kitu kimoja kesho. Number four, dirty talks in the bedroom. Kuna wanaume ambao wana aibu hata ya kusema baby, nataka unipatie kuma. Kuna yule mwanamke kwanza especially wanawake wengi wanaogopa hata kuitisha kuni na ni bwana yako. Sasa unapata mwanamke anakufa tu na nyege, anaogopa kuitisha na ni kitu yake. Number five, men should help with house jobs. I'm telling you, ukijaribu kumsaidia, ukiona mwanamke wako ako busy na kitu fulani na watoto pale wanalialia, wanataka attention from their mom, na wewe uko pale una watch tu TV, ukifanya tu kitu kidogo tu kama kumsaidia kuosha vyombo ama kumsaidia kuchukua watoto zunguka nao pale nje, hutu tu vitu tudogo tudogo, utapata yule mwanamke by the time unaingia pale kwa bed, she's already wet, she's ready for you. Lakini ukimwachia vitu zote, itafika ile time atakwambia nimechoka, and maybe hajachoka, it's because haukuona ni kitu ya muhimu kumsaidia. So kwa vile hukutaka kumsaidia, naye hataweza kukusaidia. Number six, adventurous. Ana experience vitu tofauti, not having the same environment every day in, day out. Number seven, don't use sex as a bargaining chip. Wanawake wengi wanatumia nunuu ama wanatumia kupigana kuni kama bargaining chip. Usiponifanyia hii, mi sikufanyii hii, usiponifanyia hii, sikupei. So inabaki kuwa mwanaume ataamua wacha aende apate ama apewe kule ambapo anaweza pewa bila kulazimisha, na saa zingine hata anapewa bila kuitisha. Number eight, chatting, texting, calling during away. Saa zingine unapata mwanaume ananyamaza the whole day, mwanamke amenyamaza the whole day. So mentality ya wanawake wengi ni mwanaume ndio anafaa anzishe communication, yaani mwanaume ndio anafaa initiate everything. My sister, if you are watching this, know that man is just the same as you. If you want to keep your relationship healthy, if you want to keep your relationship strong, always be in a communicating mode. Ukiona mwanaume wako hajakupigia simu, try and find out kwa nini hajakupigia. Chat him, maybe ana bundles ama ni mgonjwa, mjulie hali, ama maybe pia yeye anakupima vile wewe unampima, alafu mnapata mnaachana kwa upuzi wenu tu sababu mlikuwa mnapimana. Number nine, don't spend a lot of time together. Unapata dem anataka tu mkae na yeye the whole day. Unapata mwanaume anataka uspend the whole day with him 24 hours, 7 days a week. Inakuwa boring.
It will start being boring, and when the relationship becomes boring, either of the partners will start looking for something new. So don't be a boring partner. Mwanaume akiwa kwa nyumba, wewe mwanamke enda piga story na wamama wenzako. Mwanamume, kama mwanamke ako kwa nyumba, wewe enda tembea na wanaume huko nje. Piga sherehe na wanaume wenzako huko. Ukikuja unakuja unakuta something new. Number 10, change sex environments. Kuna wale ambao wana mazoea ya kudinyana tu, kama ni kwa bed, pale kwa bed, hawataki hata kujaribu hata kwa floor, kwa bafu, kwa sink, different environments. Siku ingine mko kwa gari, siku ingine msituni, yani you make it adventurous. Inakuwa memorable. Number 11, different styles. Missionary. Wengi wanajua missionary. Unajua doggy style, unajua push up, unajua frog jump ama ni frog style. Ziko junction. Try different styles na utapata alikuwa amezoea missionary, ukimpatia doggy anapata hey, kumbe doggy ni tamu kushinda missionary. Ukimpatia hii ingine anajua ai, kumbe hii ni tamu kushinda hii. Sasa anakuwa anaona ala, kumbe hii kitu mimi huona ni mbaya na it's getting more fun. Number 12, stop being his or her watchdog. Simu yake una time ametoka nje, ndio huyo unaanza kuchokora simu, unaanza kusnoop, unamwangalia mahali anaenda. Mwanaume umeweka spy, application za kuspy bibi yako akiwa mahali pale anaenda, unaangalia mahali yuko kila wakati, unamtafuta kujua mahali yuko. Sometimes give your partner freedom because as a woman ukimchunga mwanamke si mtoto, ni mtu mzima, ako na akili zake. When she decides to entertain another man, it means amesha kutoka. Wacha kufuatafuata mwanaume wako anafanya nini. Wewe kama mwanaume, wacha kumchunga bibi yako anafanya nini. Yule ni mtu mzima, akiamua kufanya kitu, hata ukienda juu rudi chini, hautaweza na utakuwa na make it even more worse. Yule ambaye anakupenda, yule ambaye ni wako, basi atabaki kukuwa wako. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Number 14, cook food at home. Number 15, be truthful from the beginning. Number 16, respect. Number 17, be who you are, don't try to be someone else. Number 18, don't compare him to other men. Mbona ule mwanaume amenunua gari na wewe hujanunua gari? Kwani wewe si mwanaume kama yeye? Ehe. 19, when he's talking, listen. Number 20, support him in his ideas. Number 21, don't invite people without his knowledge. Number 22, say when they are almost finished, not when they are finished. Kuna wale wanawake ambao wanakaa kwa nyumba wanajua vizuri sana vyakula vinaelekea kuisha ama stock inaelekea kuisha. Amenyamaza, siku ile ametumia ya mwisho kabisa ndio anasema vitu vimeisha. He's not a bank. He's not an ATM machine. Everything has a procedure. Mpange kiakili mapema, mwambie hey, babe, vitu fulani vinaelekea kuisha, vimebaki vya wiki moja, vimebaki za mwezi. Ndio msee aanze kujipanga psychologically, aanze kuiweka kwa ratiba yake. 23, dress sexy always attract him. Unapata mwanamke amevaa vitu zingine, mwanaume akiangalia anashangaa, akitoka huko nje anaona vitu vimeiva, una expect akuwa attracted kwako. Change your style. Number 24, understanding. Be an understanding partner, not always having fights. It is not healthy. See you in my next video.